Kishaniponza. Nitafanya nini? Kishaniponza.
Nimekuja. Nikidhani nishamaliza kazi. Yule kijana ambaye ulinituma nimlete tayari nishamfikisha. Alafu kando na hiyo, kuna wengine watano waleta kwa ajili ya kafara ili kufanya kazi yetu iwe rahisi.
Kazi nzuri. Kwa sasa inafaa ukuwe macho na yule kijana. Hakikisha unamfuatilia yule kijana hatua kwa hatua hadi unamwelekeza mpaka pale ambapo kaburi lenyewe lipo. Na ukumbuke tuna siku chache tu ambazo tumebaki nazo, la sivyo mkuu wetu hawezi amuka. Tumeelewana?
Ya, oya oya. Wanangu, sina ubaya, sina ubaya. Sina ubaya, tulieni. Tulieni. Si muda wa kukimbia kwanza. Nishawaambia sina ubaya. Basi mngesogea karibu kwanza ndio niweze kuambia mimi ni nani na nafanya nini hapa.
Hivi tutakuaminije wewe ndugu wewe?
Sina ubaya. Kama niamini ni sawa, lakini sina ubaya. Mngesongea tu hapa hivi. Nimejipata katika mazingira tatanishi ambayo sijui nilijipata aje. Na sijui maybe nyinyi ndio mnaweza nisaidia.
Hata pia si hatujui, pia si tumejipata tu kwenye huu mtaa, hatujui tume.
Oya, basi songeeni. Msiwe na uoga. Si muda wa kukimbizana saa hizi. Sawa. Hapa hivi ni kujadili jinsi gani. Hapa mi kitu ilinitokea, acha niwasimulie hadithi fupi. Nilijipata huku hivi wakati niliwachiwa hii pete ambaye aliniachia, alinidanganya, akanipa. Wakati nilivaa nikiwa mishe zangu nikajipata niko huku. Huenda hadi nyinyi mlipewa.
Mama.
Sasa si nimewaambia. So mi nikiwa hapo kijiweni ilinitokea hivyo. Wakati nilipewa hiyo, nikafika mtaani, wakati nalala ndio nimejipata niko katika mazingira tatanishi ambayo sielewi. Sijui nyinyi mmepatikanaje hapa.
Pia si tumejipata tu hivi, hata hatujui tumekuja aje huku hivi.
So huu msitu hauna kitu mbaya. Kwa sasa siwezi sema nimekutana na lolote, ila kuna kitu moja kimenishangaza sana. Nimekutana na alama ambayo sifahamu. Katika mti mmoja wa historia nimekutana na ule mti ambao unakuwaga umesemwa sana kwa historia, ambao uko na alama. Huwa hiyo alama inanishtua sana, na huwa naota na hiyo alama, sijui
Ni ya 12. Ni ya 12. Amenishika. Ticket, ticket, ticket. Ni ya 12. Amenikaba. Ticket, ticket. Amenikaba kwenye roho. Amenikaba.
Nilijipata hivyo.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Sasa hii si wakati wa kushtuka kwanza. Nafaa tujadili jinsi tutatoka katika msitu, maanake sijaona njia ya kutoka. Nimezunguka kwa muda mrefu, sijui tutatoka aje, ila tusiwe na wasiwasi.
Haina shaka.
Chikicha, chikicha.
Sasa hapa hivi cha tupange jinsi tunavyotoka hapa hivi. Umesikia? Tusiwe na wasiwasi.
Mimi nasikia njaa.
Wewe
Hivi una akili wewe?
Alafu tulie. Huyo
Nani?
Vipi kaka, nani tena hapa? Hamna mtu hapa. Eti wanamuona mtu hapa kweli hapa?
Hauwezi kunikimbia mimi hata uende wapi.
Wananiita mganga, mwamba wa ganga, mganga Kijimoto. Mimi ndio mganga ambaye nimemaliza kijiji chote, hakuna mganga anayenifikia mimi. Wakulu mzidi zangu chiki chiki, wakulu mzidi zangu chiki chiki, wakulu mzidi zangu chiki chiki. Angeli, umekuja nini?
Mganga Kijimoto, muda ndio huu. Tukutane leo saa 6 ya usiku. Sehemu naijua.
Sawa sawa Angeline. Kayeyuka. Ila muda ndio huu, lazima mfalme wa wafalme amuke. Mimi ndio mganga wa waganga, mganga Kijimoto mwenye kijiji chote, nimewapiga waganga wengine wote. Ha ha ha. Chikicha. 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 Chikicha.